Viwanjani, Waziri wa Michezo Salim Mvurya ametoa ilani kwa mashirikisho yanayotumia vibaya fedha wanazozipokea kutoka kwa serikali. Alikuwa akizungumza katika kongamano la marais na makatibu wakuu wa mashirikisho ya michezo katika kaunti ya Machakos. Tony Kwalanda anahudhuria mkutano huo na hii hapa taarifa yake.
Asante sana Joas Onsare, niko mbashara hapa Maanzoni, kaunti ya Machakos, na siku ya pili tayari imekamilika katika kongamano hili la marais na makatibu wakuu wa mashirikisho ya humu nchini ya michezo. Hapo awali tuliweza kuzungumza na rais wa shirikisho ama chama cha Olimpiki nchini NOC pamoja na waziri wa michezo, na tuweze kusikiza yale ambayo aliweza kusema.
Of not less than 7 athletes going to compete to earn points.
Yes.
So the government sometimes, and I say they support a lot.
Yes.
I'm not saying government doesn't support.
Yes.
Government supports all the time. But you find the resources sometimes from the government are not enough.
True.
So you end up sending 3 athletes instead of 7. In what criteria have you used to send these are three athletes from the 7 weight categories? So it's a picky, picky, ponky.
This conference is very key in making sure that we have a focused leadership in the federations. So I want to take this opportunity to thank Mr. Shadrack Maluki for putting this conference together.
I show to the people at home, if that guy will leave the country and go and train in the US, and my breakthrough came through Kenya, I mean, what am I showing to the young kids? So, I mean, we have everything. We've a testament of that. We use what you have to get what you want. I mean, the science and everything, whatever they're doing, basically is almost the same thing that we're doing. But genetics, you can't give me what the USA guy is doing.
Yeah.
That will be under training. Because where I'm born, where I'm raised, mi nimezoea hardship. Sini wase tulikuwa tunabeba 20 liters.